Hali ilivyokuwa hii leo nje ya duka la Uchumi tawi la Taj Mall Nairobi, wateja wakisoma ilani hii ya kuwafahamisha kuwa duka hilo limesitisha shughuli zake. Hii ikiwa miongoni mwa maduka matano yaliyofungwa hii leo na kampuni ya maduka ya rejareja ya Uchumi. Maduka mengine yaliyofungwa ni pamoja na Kisii, Nakuru, Eldoret na Embu, na kupelekea kufutwa kazi kwa wafanyikazi 253. Hali sawia ilishuhudiwa mwaka jana ambapo kampuni hiyo ilifunga maduka 13 yakiwemo matano nchini Uganda na 6 nchini Tanzania, huku maduka yaliyokuwa Maua na Syokimau Machakos pia yakifungwa. Wafanyikazi 1331 walipoteza kazi mwaka huo. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa Uchumi Julius Kipngetich, hatua hiyo ni miongoni mwa mipango iliyowekwa ili kuhakikisha kwamba faida imerejea.
Basing on the restated, we have reduced the loss by 800 million. So they are good results.
Kipngetich, ambaye hapo mbeleni alilaumu usimamizi uliokuwepo kwa kuongeza idadi ya maduka bila ya mipango kabambe, amesema kuwa mipango iliyowekwa sasa imewapa washikadau motisha wa kurejea na kuendelea na ushirikiano.
Through our efforts, a lot of them are back, and it's based on their confidence of the future.
Kwa sasa Uchumi imesalia na maduka 20 baada ya kufunga maduka 18, huku washindani wao kama vile Nakumatt wakiwa na maduka 59 na Tuskys wakiwa na maduka 52 Afrika Mashariki. Hata hivyo, changamoto ni kwa Uchumi kupata faida, kwani kwa sasa ingali na deni la zaidi ya shilingi bilioni 6. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.